Muda mrefu nishasahau kukumbuka hapo. Aisee, nimesahau hiyo imenipita. Tumepitia changamoto nyingi, tumepambana vingi, yaani kiufupi amepigana vingi kwa ajili yetu. Kwa zamani mimi mwenyewe nilikuwa namuita Osama bin Laden. Kuna watu unaishi nao ila hawakupendi. Unaweza ukacheka na mtu, ukala na mtu, ila mafanikio yako kwake ni chuki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Good morning ladies and gentlemen, popote ulipo, mimi naitwa Dani Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Ibana, nimekuletea kitu kipya ambacho ulikuwa ukikisubiri kwa muda mrefu sana. Leo tunazungumza na kaka yetu ambaye ni Lameck, mwimbaji wa nyimbo ya Luu. Ibana, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kutufuatilia basi usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Ibana, kama unavyoona tunataka tuweze kuzungumza na kaka yetu ambaye ni Lameck hapa hapa kutokea MA, na baada ya yeye kuwa ameachia nyimbo yake ambayo ilizungumzika sana, pia ina majonzi makubwa. Popote pale utakapoisikia lazima kama kuna mtu ambaye ashatangulia mbele za haki, basi lazima udondoshe chozi. Hivyo tumeona kwamba tuweze kuzungumza naye. Basi kameramani, twende. Mambo vipi brother?
Wow.
Sawa.
Kama dawa
Habari za familia wanaendeleaje?
familia ijambo, tunamshukuru Mungu kwa neema tunaishi tu.
Asante sana. Basi ningependa kujua majina yako ambaye sasa hivi, maana unajua kila mtu ana majina ya kimziki, majina ya familia pamoja na majina ya mtaani. Una majina mangapi?
Kwa majina ya mtaani na majina mengi. Jina ya kifamilia mi naitwa Lameki Benwa. Majina ya kimziki utaniita kwa jina la Chinese Boy, baba la baba, mbaba ji baba.
Baba G Baba.
Ya, na kabla hujawa mji lilikuwa shamba. Ukipenda niite Mzee Mabula, mvua yake jua lake.
See, majina yako.
Ya,
Basi tumeshasikia majina ya kaka yetu na ngoja tuweze kuzungumza naye kuhusiana na familia yake kiujumla. Kwa haraka haraka ulibahatika kupata watoto wangapi?
kwa sasa nina watoto 6.
Watoto sita.
Ya, wake wawili, ila sipo nao kwa sasa.
Wake wawili. Wapi sasa na watoto wako wapi?
Watoto naishi nao kama unavyowaona, ila wake wanaishi kwao.
Sababu gani sasa watoto uishi nao alafu wanawake aidha wake zako waishi kivyao vyao?
Kama unavyoelewa hali ya kambi na mazingira ya kambi, ya ni hivyo. Sintofahamu kama hakupendi na wewe usimpende, hakutafuti na wewe usimtafute, tafuta damu yako basi.
Watoto
Watoto ya kama watoto sinaona leo hapo huko, kesho hapo kwa mama. Ila nashukuru na nafurahi kwamba watoto wananipenda sana kuliko mama zao.
pia kuja kutokea changamoto yoyote, labda watoto wakiwa kule wananyanyasika, aidha wakiwa huku maana hapo kuna familia watoto wa bi mkubwa na wa bi mdogo. Je, hakuna changamoto labda kutokea ya wenyewe kupigana, kutengana?
Hapana, hamna changamoto yoyote ile. Hapana. Kwanza nashukuru Mungu kitu kimoja tu kwamba watoto wangu wanapendana wote na wanamisiana yani. Hata wake zangu japo kila mmoja yupo kwenye mazingira yake, ila hata wakikutana wanaongea vizuri, watoto wanakutana wanaongea. Hata mtoto fulani anamisi mwenzie, fulani yuko wapi? Nini nini nini? Yaani baba yuko wapi? Utakuta asubuhi umelala, wanakuja, baba amka amka.
Wamsha wenyewe
Ya watoto wangu hao unaowaona. Mavazi unayoyaona haya nimependeza, wanafua wenyewe.
wenyewe ndo na.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Zaa mapema.
Ndio, ndio hiyo.
Basi tungependa kujua vipi kuhusu mzee baba mzazi kwa sasa hivi anaendeleaje na Kitu gani ambacho kinamsumbua? Kwa sababu tuliweza kufuatilia tukawa tumegundua kwamba ni mgonjwa. Labda unaweza ukatuambia kitu gani na sasa hivi uko wapi?
Baba mzazi yupo na nashukuru Mungu yupo mzima kwa sasa. Maana huyo binafsi huwa sipendelei sana kumwongelea, maana ni kama rais kwa ni rais. Tumepitia changamoto nyingi, tumepambana vingi, yaani kiufupi amepigana vingi kwa ajili yetu. Kwa zamani mimi mwenyewe nilikuwa namuita Osama bin Laden.
Sawa.
Bin Laden kutokana na maisha ambayo yatafuta ni kutafuta aliyoyapitia kwa ajili yetu. Umeona? Kwa hiyo huwa sipendi kumuongelea. Na hata watu wengi wanaweza wakasema, wa mbona kuna tofauti hivi 1 2 3? Hakuna utofauti. Na hamna tofauti. Ni ile sintofahamu tu ya hata serikalini si kuna vita, hata bungeni si wanapigana bungeni, inawezekana na kesho wakaelewana. Kwa hiyo baba mzazi kama baba mzazi yupo na ni kila kitu ambaye amesimama. Ya, japo amepitia changamoto nyingi baada ya kupotelewa. Usinajua kupotelewa, kupotelewa na mke wake ya ni kitu kikubwa sana. Ikiwa kama mimi mtoto niliasirika kisaikolojia namna fulani, sasa mme kama mme, yani mme ambaye amepotelewa na mke yani anakuwaje kwanza?
Lazima na yeye.
Lazima iwe kitu kama hicho. Kwa hiyo amepitia changamoto nyingi na tumeshukuru Mungu anaendelea kujikava taratibu. Ya mengine magonjwa hayo ni mwili una mengi na fitna ni nyingi kiufupi kwa walimwengu. Kuna watu unaishi nao ila hawakupendi. Unaweza ukacheka na mtu, ukala na mtu, ila mafanikio yako kwake ni chuki. Anakuwekea fitna fulani kwenye moyo. Unampenda mke wako, unaishi na familia yako, ila kuna watu wana yeye nani? Yeye atakuwa nani? Yeye amekuwa Yesu. Yeye amekuwa hivi. Yaani unakuta ni vitu vingi kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ni mapambano. Usione unakula na mtu, unacheka na mtu, unaishi na mtu ukafikiria kila mtu ni ndugu au ni rafiki. Hapana. Maadui ni we kwenye maisha ya leo, maana kila mtu anakava nafasi yake na kupigania nafasi yake.
Sawa. Vipi, ushawahi kufikiria labda kuandaa wimbo kama ambao uliuandaa hapa majuzi kati wa kuhusiana na vifo, aidha kumbukumbu, maana ukiusikia popote pale lazima kama ushawahi kutokwa na mtu yoyote wa karibu yako lazima utokwe na machozi ukiwa unamusikia huo wimbo. Vipi kuhusiana na kuandaa wimbo mwingine ambao utakuwa na fundisho kwa walimwengu kufuatana na jinsi wanavotesa watu kiuchawi, kwenye yani mambo ya kishirikina. Vipi, ushawahi kuwa na idea kama hiyo?
Nina nyimbo 2 3 ambazo zipo. Kuna wimbo unaitwa Lusungo, kuna wimbo unaitwa Mbondo, na ni za Kiruga zote, za Kibembe. Hizo zipo. Niliwahi kuimba selfie kipindi hichi yani haya mambo ya watu wetu kujirusharusha sijui nini nini, ya mabinti zetu hawa bia mbese sijui nini, okay.
Swala ya mtandao.
Masuala ya mitandao nikaimba selfie na video yani ipo YouTube. Yeah, kwa hiyo kama Lusungu, Mbondo, kasoro video, sikushuti video. Ila hivi karibuni nilitegemea kuingia studio, nikaingia kwenye mambo fulani ambayo ni ya kifamilia hivyo hivyo. Yaani napitia changamoto ambazo likiisha hili linakuja hili. Na kama unavyojua mazingira yetu, kazi zetu, kipato hakilingani na matumizi. Unachokiingiza matumizi ni zaidi.
Kwa hiyo ndo maana changamoto ni nyingi kwenye maisha yetu hapa. Tunapambana kwa hali na mali ndio, na tunashukuru ndugu zetu ambao wanatupa sapoti au ambao wapo huko ndio. Kama limekosa hili moja mbili tatu, anakusapoti kwa hilo.
Shukran sana. Basi hapo nyuma kipindi ambacho unaishi na baba na mama, yani kwa furaha, kwa upendo, kitu gani labda unakikumbuka ambacho hakiwezi kukutoka kabisa ukiwa unamuona baba na mama?
Na ndio maana nikaandika Tobe Emo. Huwa anaitwa tena Tobe Emo. Si unaona ukifika kwa nje ofisi yangu inaitwa Tobe Emo.
Yani kwa Kiswahili inaitwa
Hata ukiangalia nyumba yangu pale, ya kuna kitu kilikuwa kimeandikwa pale Tobe Emo. Ila kwa sababu napenda sana mifugo, hivi vinjiwa njiwa nini, kuona vinjiwa ya viliziba pale nilijenga mandhari ya napenda sana njiwa hizo kuziona zikirukaruka.
mandhari nzuri.
Kwa hiyo kuishi pamoja na baba na mama hakuna kitu zaidi ya hicho, maana unakuwa ni mtu upo imara, unafarijika, hauwezi ukasumbuliwa na chochote kile. Ukimwona baba huyo hapo, mama huyo hapo, na mtoto ambaye amekuwa kwenye mazingira ya baba na mama ni tofauti na mtoto ambaye amekuwa na mama tu au baba tu. Kwa hiyo malezi bora ni mtoto ambaye amekuwa baba na mama.
Sasa hapo kunakuwa na utofauti gani? Kwa sababu sasa hivi unaishi na mzee wa kiume na kipindi ambacho ulikuwa ukiishi na baba na mama, hivi ni changamoto gani labda ambayo unaiona ni kubwa sana ambayo labda mzee anaipitia kuwa akiwa anaishi na nyinyi?
Changamoto kubwa ni kwamba wewe utamuona mzee yupo, si unaona kama mimi hapa naishi single, nipo single, wake zangu wapo huko, nipo bachelor, yani kiufupi nikwambie nipo bachelor, wake zangu wanaishi huko, ila sio kwamba tuna bifu ya, yani tofauti tofauti hizi za kifamilia au za mke na mme, hizo kawaida kila mtu anapitia. Kwa hiyo tofauti ya kuona mzazi wako kitu ambacho mama yako alikuwa anamfanyia. Kwa mfano mzee alikuwa anakosa, yani unamuona mama yako anapambana, yani mzee kula chakula hichi, maji haya ya kuoga, nguo hii vaa, hichi nini, watoto wetu kaeni hapa tuongee. Umeona vitu kama hivyo. Sasa unakuwa unaona mzee wako labda anakolala haujui, anakoshinda haujui, anakula nini hujui, anafanya nini hujui. Hizo ni changamoto kwanza zinakuathiri. Lazima ujue, yani uingie chaji wewe mwenyewe mtoto, tena uanze gharama ya au mwerekazi. Sasa werekazi wenyewe hawa wa digitali labda hata kizi yale mahitaji ya mzazi wako, ya mzee. Unakuwa unaona mzee kuongea anashi, ila anaumia kimoyomo na anazidi kuzoofika kila kukicha yani. Sasa unaingia in charge, unaangalia mzee moja mbili tatu, amemisi kitu fulani, kuna vitu amemisi au vinamletea tena kumbukumbu. To engelecha wa ibe oleo amu itila masoka. Ndo Wabembe walisemaga hivyo. Yaani hauwezi ukakumbuka aliyekufa kama ambaye yupo anakufanyia mema.
Na vipi Kibembe kinaenda sana kwenye upande wako?
Ya mimi
Lugha ya Kibembe kwako unaizungumza sana na afu unazungumza Kibembe kile cha ndani kabisa. Vipi mzee ndo huwa anakufundisha aidha kuna mtu mwingine ambaye anakusaidia kimaneno?
binafsi nimekomaa kwenye mazingira ya Kibembe. Nimezaliwa na Wabembe, nimeishi na Wabembe. Japokuwa hata hiki ninachoongea sio kile chenyewe cha ndani sana, huwa najikuta bado. Ya, ila nimelelewa na Wabembe, nimezaliwa na Wabembe, baba mama wote Wabembe, nimeoa Wabembe.
Sawa sawa. Basi kwenye wimbo wako wa Luu, basi ungeweza kutuambia sentence gani, yani maneno ya mwisho kwenye ule wimbo wako ambao labda unaweza ukafafanua kwa Kiswahili
Tulibani twikangifumba.
ndio nini sasa?
Yaani tumeachwa wachache.
Kitu hiki yeah.
Na kidogo unaweza katupa vesi ya mwisho ambayo uliweza kuitumia ili tuweze kuifungua kwa Kiswahili.
Ndio hiyo nakuambia hivyo, twashikwa tulivani.
Kidogo uimbe, yani vesi ya mwisho sio mwanzoni.
Muda mrefu sasa kukumbuka hapo. Aise, nimesahau hiyo. Hiyo imenipita hiyo.
Nimekupita.
Aise, ila nakumbuka tu hiyo twashikwa tulebani tuikangifumba.
Wakati unaona,
Oh no.
maana ningekwambia uanze mwanzo ungepatia kabisa.
Yaani hapo aise. Siku nyingi niache kwanza.
Bana, kama hivyo hapo ni challenge ambayo nimeweza kumpa, japo yeye mwenyewe ndo ameimba huo wimbo, lakini inakuwa ni ngumu mtu kufikiria vya mwisho, lakini mwanzoni angepita nayo vizuri kabisa. Basi tumalize na kusema kwamba sisi tunatamani kuona furaha ikiendelea pamoja wewe na watoto wako pamoja na wake zako. Vipi mke wako atarudi lini? Aidha wake zako
Wake zangu wote wapo kiufu.
tarudi lini hapa tuwe tunawaona?
Kwa hapa hapana. Kwa hapa hapana, sijui ini wala siwezi nikakuahidi, ila kila mmoja tayari ana mji wake.
Kwa nini sasa?
Huyu ana mji, huyu ana mji. Sasa ni swala la mimi odi, hamjambo.
Vipi watoto wakisema kwamba bana leo baba unatakiwa ulale huku?
Inawezekana, yani ni mimi mwenyewe nikiamua tu nijitoe fahamu.
Okay.
Yani nikienda na koti zangu nikafika pale didididi, hata mwenyewe akisara watoto wataniambia baba lala hapa sebuleni. Umeona hilo?
Kwa haraka haraka basi kumbuka vesi ya mwisho ili uweze kupita nayo tuweze kumaliza kipindi chetu.
I see.
Dakika moja.
Aluwe, aluwe, ngoja, sio hiyo, ngoja bana.
Sio hiyo.
Wewe unaniletea vitu vingi leo. Ngoja kwanza tuone. Verse ya mwisho aisee ilikuwa hivi hiyo. Ngoja. Ai.
Aisee, nimeipenda. Ila wewe si ndio umeimba, unatakiwa ukumbuke vesi ya mwisho.
Imenipita hiyo bana. Hadi nikae tena nifikirie hiyo.
Fikiria. Aisee, ukianza mwanzo ndio unaweza.
Ni refresh. Ya, ni refresh.
Luutu tuikema.
Masoka. Hayo mwanzo huko bana. Mwisho ya mwisho kwa ni siku hiyo nishasahau hayo mambo, acha.
Mwisho sasa. Bana,
Acha mwingine.
tumezungumza vingi sana na hatuwezi kuvimaliza leo maana aisee inatisha sana. Kama unavyoona kaka yetu amezungumza vya kutosha kuhusiana na familia yake pamoja na jinsi anavyoishi. Hivyo kama unahitaji kusikiliza vingi zaidi, tutakuwa tunapiga naye story kumkaribisha hapa hapa Sadi TV ili kuweza kujua changamoto gani ambazo anazipitia na kitu gani ambacho anaweza kukiandaa hivi karibuni ili kuweza kukisubiri. Na amesema kwamba kuna nyimbo ambazo ameandaa ili kuweza kuwashawishi watu tena, aidha kuwashauri ili waweze kutoka kwenye mambo ya hapo ya ambayo labda wanapitia waweze kubadilika. Na hivyo basi tungesema kwamba tukutane kwenye vipindi ambavyo labda tutaweza kuviandaa hivi hivi karibuni. Jamani, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera yupo Mason Creator. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao.
Sadi TV, in God we trust.